Kuna namna fulani ya njia Mungu anaitumia kukusaidia unapopata changamoto mbalimbali, kukusaidia unapokuwa na namna fulani ya utata. Una utata. Kwa Mungu anatengeneza njia ya mawasiliano kwa kupitia kipawa ulicho nacho. Kwa sababu kama una kipawa cha huduma, usipoingia kwenye huduma sawa sawa, maana yake mawasiliano ya kimungu yanaweza kuharibika. Ukiwa unatumika katika hiki kipawa cha kwako, nazungumza kuna vipawa mbalimbali, sio vipawa vikuu tu ambavyo ni vipawa vya karama kuu. Kuna vipawa vya karama ya kujua, kuna vipawa vya karama ya kusema, kuna vipawa vya karama za kusaidiana, yaani kuvisaidia vipawa vikuu viweze kuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kama mtu anaweza kuwa na kipawa cha kuhubiri Injili. Injili ukianza kuitafakari, kujifunza Injili, ambayo Injili habari njema. Wamama watangazao habari njema ni jeshi. Hili jeshi linatakiwa liwe na silaha. Hili jeshi lijue sare zao, lijue milio ya silaha zao, kwamba ile silaha ikilia kwamba hii ni ya kwetu. Amen. Amen. Lijue sheria na kanuni za jeshi lao. Ndio unapata mafunzo ili jeshi liingie kazini. Tuliona siku ile Yoeli sura ya pili, lile jeshi la mapambazuko ambalo Bwana analiinua sasa katika uso wa nchi katika siku za mwisho, jeshi la mapambazuko ambalo linaenda na safu zao, lina safu zao, linaenda wala hawasukumani. Sasa hili jeshi linapata mafunzo. Wakati mwingine unapata mafunzo unateseka jeshini. Wakati mwingine yule anayefundisha kule jeshini, yule kamanda yule CMP sijui nani afande yule anafundisha, wakati mwingine anawachukua wale recruit, wanachukua anawapeleka kule porini, msituni. Ukifika pale anapiga filimbi, wote wanaenda chini, wanaanza kucrawl, wanatamba. Wakati amepiga filimbi waende chini wote kwa mara moja. Mwingine anaangalia kuna miiba pale, kuna vijiti vya mchoma, anaangalia namna akaeje, aendeje chini pale, anaenda ameshafika mwalimu wake kamanda, anamkanyaga mgongo, anasema nenda chini. Anamuona kama mwalimu anamtesa. Kuna kipindi cha vita, atakapokuwa uwanja wa vita, kitakachomsaidia sasa hapo maarifa aliyofundishwa, ndipo atamkumbuka mwalimu wake kwamba alimsaidia. Wakati nyasi zinachana, risasi zinateketeza nyasi. Yaani kuna kipindi askari anapita, wanaita under the fire. Yaani nyasi zinateketezwa na zile risasi, anapita chini yake. Hapo hawezi tena kusema niinue mgongo. Mwalimu wake wakati huo hayupo, atakumbuka mwalimu alinisaidia. Amen. Amen. Hili jeshi liwe na maarifa, liwe linajua kamanda wake ni nani, liwe linajua nani ambaye ni wa kumsikiliza. Muunganiko wa kimadhabahu ni wa muhimu sana. Madhabahu, yani baba wa kiroho, wengi wamesemea hapa kwa habari ya kuunganishwa kwa madhabahu. Usiwe mtu ambaye kuna moja aling'ang'ana alipotaka akasema nimesikia wito, nimeota, nimesikia wito kabisa kabisa kabisa, mchungaji niwekee mikono niende. Anaangalia mchungaji anasema huyu bado, tulia kwanza. Mwezi wa kwanza tena nimeona tena niende. Ambia we bado. Siku moja alikuja kwa hasira ibadani, akapita mbele kipindi cha shuhuda, amaliza akaomba naye nafasi. Fika watu wa shuhuda sasa, na yeye akapata nafasi, akafikia anashuhudia, akasema baba, nilishakwambia uniwekee mikono niende, lakini ushughuliki na mimi, na Mungu anasema na mimi, moto unawaka ndani, anasema na mimi niende. Alikuwa anatuambia yule mchungaji, anasema niliona mapungufu aliyokuwa nayo bado anahitaji kutengenezwa, anakurekebishwa. Na jinsi ambavyo ukitaka kumrekebisha anakasirika. Anambia wewe bado huwezi kwenda kuchunga kundi la Mungu namna hiyo. Tulia kwanza. Akasema kwa kuwa sasa unaonekana wewe unazimisha roho wa Bwana, Jiwekea mikono mimi mwenyewe naenda. Akajiwekea mikono akaenda. Lakini ni failures tupu maisha yake ya kihuduma. Madhabahu. Madhabahu ndio inaachilia vipawa vinainuka vya kwetu. Madhabahu ndio inafunika vipawa. Neema iliyo kwenye madhabahu ya baba yako wa kiroho, hiyo neema iliyoko juu yake, yani hiyo ndio inakutunza, inakufanya unaenda. Itafikia hatua unaweza ukapata shida kubwa. Nazungumza sheria na kanuni za rohoni. Ukapata shida kubwa, ukasema Mungu wa baba yangu fulani nisaidie. Ikiwa Elisha alisema uko wapi Mungu wa Eliya? Jibu likatokea. Lazima uwe na baba. Amen. Mimi hapa mwenyewe nina baba. Unaoona hapa watumishi wanasema wenye kuelewa wana baba ambaye atawaambia hapana, unakokwenda rudi. Unasikia. Amen. Amina kanisa. Sasa tuangalie baada ya hivi vipawa vya kimadhabahu, hebu tuangalie kipawa kiupya tumepokea kwa ajili ya wengi. Kiupya unahuisha, na hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tukubali ya kale yapite. Mama, kubali mambo ya kale yapite ili Kristo akutengeneze kwa upya. Amen. Amen. Lazima ukubali kuwa na baba ambaye anaelewa sauti ya Mungu. Tunaona Samueli alifaulu sana katika utumishi wake, lakini alianzaje? Baba yake wa kiroho alimwambia hivi, ukisikia hivi fanya hivi, ukisikia na kuita tena sema hivi. Kwa lazima uwe na mtu akukuelekeza wewe kipawa kinachozaliwa sasa katika namna ya upya kipate maelekezo. Kipawa kinalindwa, kipawa kinatunzwa, kipawa kinazima, kipawa kinachanua, kipawa kinaweza kupotea ukakitafuta na usikione. Kipawa kinashindana sana sana, asilimia kubwa, adui mkubwa sana wa kipawa ni dhambi ya kifalme. Dhambi ya kifalme ni ipi? Kiburi. Kiburi ni dhambi ya kifalme. Kiburi haijijui ikiwa ndani, inajua wengine tu, inaona wengine tu, yenyewe haijioni. Yaani mwenye kiburi akijiona akajijua amepona. Kwa hiyo mtu anaweza akasema sasa hivi naona maono wazi wazi, lakini mchungaji wangu, mama yangu wa kanisa, hata yeye ala hamna, mimi ndo mtumishi pale. Unashtukia, yani hautajua umekufaje. Daudi anamwambia Abneri mwana wa Neri, tuliona siku ile kwamba umekufaje kipumbavu, kamanda, haukufungwa mikono wala miguu, si ungepigana? Ungepigana. Umekufaje kijinga? Kwa sababu ya mazingira ambayo, mazingira adui ya vipawa vyetu kuyaruhusu kwenye maisha yako ya kutawala. Bwana Yesu atusaidie. Hebu angalia huo ukurasa wa 8, alafu nyuma yake